Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo katika hafla maalum ya uzinduzi wa kampeni ya chanjo ya kipindupindu iliyofanyika katika viwanja vya Magirisi Meli 4 wilaya ya Magharibi B Unguja. Amesema serikali imeamua kutekeleza mpango huo wa chanjo katika shehia 58 zilizomo katika wilaya 9 kati ya wilaya 11 Unguja na Pemba. Aidha, makamu wa pili wa rais amewataka wananchi waliolengwa na mpango huo kupitia shehia zao kujitokeza kwa wingi katika zoezi lililoanza hivi karibuni.
Ndugu wananchi, naomba niwathibitishie wananchi kwamba chanjo hizi ni salama na zimethibitishwa ulimwenguni na taasisi zetu hapa nchini. Chanjo zimekuwa zikichangia sana katika kupunguza milipuko ya maradhi duniani.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Hemed amesema tafiti tofauti zinaonyesha kuwa chanjo za aina hii zinapotolewa katika mazingira ya nchi zetu zina uwezo wa kulinda jamii dhidi ya kipindupindu kwa muda wa miaka 3 hadi 5.
Hata hivyo, kutolewa kwa chanjo hii haina maana tuache kudumisha usafi katika maeneo yetu, kwani usafi ndiyo njia pekee ya kuepukana na maradhi mbalimbali yakiwemo ya mlipuko.
Akimwakilisha Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema kufanyika kwa zoezi hilo la chanjo Zanzibar ni mwendelezo katika kuwakinga wananchi wake, ambapo wadau mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kuunga mkono jitihada hizo za serikali.
Umefika muda sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wote kwa ujumla tuseme kipindupindu basi kwa Zanzibar.
Akitoa salamu za Shirika la Afya Duniani WHO, mwakilishi mkaazi anayefanya kazi zake nchini Tanzania Dr. Tigesti Katesela Mengistu ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa hatua nzuri inayoendelea kuzichukua katika kuwalinda watu wake dhidi ya maradhi mbalimbali.
Every year, 1.3 to 4 million people become sick with cholera globally, and 21,000 to 143,000 lives are lost every year due to cholera.
Nikiripoti Rashida Abdi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.